Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Mutuati, Igembe Kaskazini, majeruhi wa shambulizi la Jumatatu usiku na Jumanne alfajiri walifikishwa kupata matibabu. Wakazi wakilalamikia kuhangaishwa na majahili waliowafyatulia risasi wafugaji na kuondoka na mifugo wao.
50 asubuhi walikuja na ng'ombe wakiimba, 20 wakiwa pande hii, 20 pande hii, 10 pande hii, so in total walikuwa 50 na ng'ombe zote zilikuwa 400, na ndio hapo walianza kutushambulia, ndio wakaua watatu wetu na wakajeruhi mmoja. Na jioni naye kabla wachukue ng'ombe, wawili nao waliua wawili, wakajeruhi nao watu wanne. So total ni 5 dead na watano pia injured.
Kindiki CS alisema Igembe North shall be an operation area, and we celebrated his decision and his declaration. We thought that we are not going to have this one, lakini not yet.
Wakazi wamesema visa vya wizi wa mifugo vimekithiri na tukio hili limetokea mwezi mmoja baada ya kifo cha aliyekuwa diwani wa Antubetwe Kiongo, George Kaliunga, aliyefariki akifuata mifugo walioibiwa.
Kindiki akuye mpaka mahali watu wote wameuliwa, na atuambie tena ile kitu ametupangia, maana tutangojea sisi tukufe.
Katika Igembe North askari ni wengi, hawafanyi kazi. Kazi yao ni kukimbizana na watu wa motorbike ama pikipiki, na hawana kazi na kulinda watu wetu na mali zao.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Mutuati, shughuli za kurejesha mifugo iliyoibiwa inaendelea na angetaka kupigwa jeki na maafisa zaidi kutoka Wizara ya Usalama wa Ndani.
Tayari niko na kikosi ya jeshi wako upande ya Losesia na wengine wako area ya Kotu, na hizo ng'ombe tuna hakika hazichavuka kuingia ndani ya Kom ama upande ya Merti huko ndani. Hizo ng'ombe siko ndani, so kama tungepata usaidizi ya ndege, sababu kule ndani kuingia imekuwa kichaka kidogo, tungepata ndege ili tukae tuko waone ndani huko.
Wakazi sasa wanataka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutekeleza ahadi yake ya kuongeza maafisa wa akiba eneo hilo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.